Tufungulie michezo kwa tahadhari kama mkuu wa nchi alivyosema. Kwa hiyo tunaruhusu ligi nne. Ligi nne tu kwa kuanzia tu, kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili. Nafikiri itakuwa nne hizo. Ligi kuu, ligi la kwanza, la pili na Azam Federation Cup. Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo. Lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika. Ni vizuri sana tukipata wote wanne. Sasa likaja swali, je, hizi timu zitasafiri? Tukasema zikisafiri hizi timu itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuteue vituo viwili kwa timu hizi kukaa. Tumeteua Dar es Salaam kuwa kituo cha kwanza ambapo viwanja vya Chamazi, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa vitatumika. Lakini uwanja wa Taifa nimemwambia, nimetoa tahadhari utumike kwa uangalifu kwa kuzingatia taratibu za kitaalamu ambazo tunazijua. Ule uwanja hauwezi kutumika kwa michezo mitatu, zaidi ya michezo mitatu kwa wiki. Ni ghali sana ku maintain viwanja vya nyasi kama hivyo. Lakini viwanja hivi vingine tunaweza kaamua Uhuru pale mechi zikapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 4 tunavyotaka. Lakini sasa pale kuna giza kidogo, itabidi iwe mwisho saa 12. Lakini Chamazi vile vile nyasi zinaturuhusu kucheza muda wote. Kwa hiyo hizi mechi tutazimaliza vizuri sana. Kituo cha pili tulichokichagua ni Mwanza. Tutumie Kirumba na Nyamagana. Sasa Dar es Salaam tumesema wabakie wenzetu wa ligi kuu na ile Azam Federation Cup. Hii ligi yao nayo ibakie Dar es Salaam. Mwanza ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Sasa tufanyeje kuhusu hizi timu zimekaa muda mrefu mno? Kwa kweli ndio maana katibu mkuu wangu jana ilibidi awaambie jamani, anzeni mazoezi. Ni muhimu sana waanze mazoezi, na vile vile taasisi zinazohusika na utaalamu zihakikishe ratiba inatolewa mapema. Tuelewe mashindano yatakwenda kwendaje. Hayo ni mambo ya kitaalamu ya kiufundi ambayo tunaiachia bodi ya ligi, tuachia TFF, tuachia bodi, BMT na kurugenzi yetu ya maendeleo ya michezo na kadhalika, na wasimamizi wa viwanja vyetu. Vile vile mtambue kwamba kwa kweli tumeweka taratibu ambazo zinazidi kuboreshwa kwamba wachezaji wote kabla ya kuingia uwanjani watapimwa joto, utaingia ndani, yule mwenye joto lilozidi ndio anaweza kukaa pembeni. Lakini nimetoa tahadhari pia kwamba kwa sababu mpira una mambo mengi sana, watu kufanya fanya mambo ya ajabu kule. Wanaweza watu wakawa wanamuogopa namba 9 au 10 wa timu fulani, jamaa kabisa akasema huyu ni 42 akae pembeni. Sisi BMT tutakuwa na sisi na katochi ketu, ikitokea naye anakuja kuthibitisha. Hatutaki huku umaliziaji huu wa ligi zetu uingiliwe na uhuni uhuni. Tusingependa. Huwezi kujua, unaweza kusikia tu kwamba Kagere, no, una 40 wewe, kaa pembeni. Morrison, ayayayay, una 41. Sasa hiyo hatutaki tufike huko. Kuna kitu tumekiona wenzetu Ulaya kinatokea, naomba kisitokee Tanzania. Tutazuia watu kwa muda wasiingie ndani. Lakini sasa ina maana sasa wajae kuzunguka uwanja. Imetokea kwenye nchi fulani, wamejaribia, mashabiki wamejaa nje ya uwanja, na yani ile yani ana radio anasikiliza, lakini anataka kusikia kidogo kama kuna filimbi inapigwa. Sasa hii we kaa nyumbani. Kaa nyumbani, angalia huo mpira na tusiye tukafikia hatua hiyo.
Na lingine nimalizie tu kwa kusema kwa kweli gharama za uendeshaji ni kubwa, ni zaidi ya shilingi milioni 417 gharama jumla. Gharama hizi na mishahara na posho za wachezaji kwa kweli tumekubaliana, mimi niliridhia yalipopita ofisini kwangu na nikapeleka mbele kuwa itakuwa chini ya TFF, bodi ya ligi na klabu zenyewe kupitia wadhamini wakuu wa ligi hizo ambao kuna Vodacom, tuna Azam na wadhamini binafsi wa vilabu husika.